Wanachama wa klabu ya soka ya Yanga ya Dar es Salaam tawi la Mlandizi wametakiwa kuongeza upendo, mshikamano na umoja ili kuhakikisha timu yao inafanya vizuri kwenye michezo.
Tamka kwamba nimekifungua kikao hiki cha Yanga rasmi. Asanteni sana.
Imeleta mrejesho kutoka kwenye kikao kule makao makuu,
Kaimu katibu huyo amesema kuwa moja ya mambo ambayo yamezungumzwa na viongozi makao makuu ni kuwahimiza wana-Yanga wote kuwa kitu kimoja ili umoja na upendo uendelee na hatimaye klabu yao iweze kupata mafanikio mbalimbali.
tumepokea mshikamano Yanga wote tushikamane kimoja, kama Mwanza, Arusha, Morogoro, Salamu, Kibaha, wote tuwe kitu kimoja. Makundi yashapita, uchaguzi ushafanyika na viongozi washapatikana. Kwa hiyo tuamini viongozi wetu ili mradi Yanga isonge mbele. Ni hayo tu.
Na kwenye kikao hicho wadau wa Yanga wakijitambulisha kwa majina ya Hamza Kishoka na Maulidi Kondo, wao wamepongeza uongozi wa tawi la Yanga la Mlandizi kwa kupeleka mrejesho kwa wanachama hao tena kwa wakati mwafaka, huku wakitaka umoja huo uendelee ili klabu yao iwe na mafanikio.
Shoka tawi la Mlandizi. Nashukuru kwa viongozi wetu kutoka mkoani kutuletea mrejesho. Nashukuru kwa viongozi vile vile kwa juhudi zao walizofanya wameweza kutuunganisha kwa wakati mwafaka, mradi kuendelea na uunganishaji huu wa tawi letu la Mlandizi na matawi yote ya Tanzania kwa umana iendelee Yanga yetu. Wananchi oye!
Jina naitwa Maulid Kondo, mwanachama wa tawi Yanga Mlandizi. Kwanza niwashukuru viongozi wetu kwa kujitoa kuitika mwito wa makao makuu na kile walichokabidhiwa leo umetuletea mrejesho, na sisi tumefurahi kama wanachama wa Mlandizi, na tunaahidi kushikamana kama tulivyoagizwa. Yanga mbele daima mwitu.
Mwiji hujaongea bwana.
Umeonyesha mkono
Ongea Mwiji bwana.
nyuma mwiko.
Mimi nilikuwa naomba tu wanachama wenzangu, kwa majina naitwa Omari Saleh Ngwaya, Watanzania wengi napenda kuniita Mkuji Gapi au Mkuji Yanga. Nachokizungumza kwamba tuwahamasishe viongozi wa taifa kwa tupate msemaji. Timu bila msemaji hatuhamasiki, tupate msemaji. Kama uchaguzi utafanyika, tumchague msemaji ambaye anajua kuzungumzia habari za mpira wa Yanga toka ilipoanza 1930 ngapi? 35, ndio hilo tu.
Mama mmoja inuke naye maneno mawili tu matatu nao.
Wajue nao na mama tunao. Sasa nyanyuka unasema tu.
Wewe sema tumefurahi ndio. Nashukuru viongozi.
Wala kina mama mmoja jamaa.
Naitwa Aisha Naminga, natokea katika tawi la Mlandizi. Kwa kweli tunashukuru kwa viongozi wetu kwa kutujanisha, lakini pia tunaomba jamani, tunataka msemaji mzuri wa kutusemea klabu yetu ya Yanga. Tunaumia na Simba walivyo na msemaji wao mbovu ambaye anatusemea vitu ambavyo havieleweki, na sisi tunataka msemaji arudi kama Jerry Muro au zaidi ya Jerry Muro.
Yaponyi.